Mwana mwenye hekima, maandiko anasema humfurahisha babaye, ila mwana mpumbavu mzigo kwa mamaye. We mpumbavu, mama yako ana mzigo, kichwa kama mzigo wa mama yako.
Hapa ndo nahisi tushafika.
Nishafika.
Naomba nikuingizie ndani basi.
Hapa ndo kwetu. Mimi bosi atakuja kunifukuza.
Naomba nikuingizie ndani.
Nashukuru sana, nashukuru. Si uko jasha mtu kwanza.
Hamna. Pale hamna shida, pale utawala pale wanapajua kabisa ni kwa brigedia. Hamna mtu anaweza kuiba hata ndizi pale. Kwa hiyo ningekuwekea ndani kwenye kabana nini.
Hapana, nashukuru sana.
Hivyo vitunguu najua vina maji makali, ningekumenyea kabisa.
Inatosha, nashukuru sana hapo. Nitafanya mimi mwenyewe vilivyobaki.
Sawa, umesema hapo unaishi na nani?
Niko na bosi wangu hapa.
Basi sikia, baadaye kama bosi akija ukishampikia uje pale gengeni uchukue hela ya matumizi. Kwani wewe samani, kwani unavaa nguo za ndani aina gani?
Zozote tu mimi navaa.
Zile za kawaida ambazo pana nyuma na mbele. Sasa uje uchukue hela ukanunue zile za kuingia mstari huku da wanaziita bikini.
Hizo hizo. Ndo nini?
Elewa wewe ukija baadaye utajua, afu hiyo bikini nakuvalisha mwenyewe. Abujubuju cheka basi.
Haya, sawa.
Nani Bukoba umetoka lini?
Mimi nimekuja mwezi uliopita. Acha bwana.
Kwa hiyo hapa da nahisi natumaini hapa da hujapata mtu wa kuyamwaga maji.
Sina mimi huyo mtu.
Basi ingia basi nikuone unapopotelea.
Inatosha basi. Nenda basi, wasikukute hapa bosi.
Abujubuju. Una maisha wewe. Sasa kama mashavu ya juu yako hivyo. Kama ya juu yako hivyo. Basi ngoja niwahi.
Nenda.
Oya wenyewe. Wenyewe. Wenye genge. Wenyewe huku. Wenyewe. Wenyewe. Wenye genge letu. Oya. Wenyewe. Wenyewe. Oya eh. Mpo wapi wenyewe? Wenyewe. Naona leo kipele kimemkuta mkunaji. Sasa mimi acha nikikune hicho. Ukisikia kipele kimemkuta mkunaji.
Vipi umetega au?
Hivi Juma, hii 2026 utatoboa kweli?
Alafu hapo kwanza unasubiria nini?
Nakusubiria wewe. Na ndio maana nimesimama hapa, nilikuwa napita na mambo yangu. Nakusubiria wewe. Na nimeona kila kitu. Na sidhani kama vile vitu ulivyompa yule mwanamke kakupa hela. Sijui.
Mbona unaingilia kwenye mitego yangu? Yaani mbona unaniingilia kwenye mawindo? Sikiza nikwambie kitu. Siku hizi nasikia unauza kama njugu yani. Mtu akiwa na 30 unalala mpaka asubuhi. Yaani wewe huna sehemu maalum ya kukaa. Wewe unaenda baa, yule ambaye atakukubali ndio huko huko. Nasikia kila nyumba umeacha nguo. Juzi umeenda sehemu umeazima t-shirt la Arsenal. Mwanaume kashindwa kufika bei, umechukua jezi. Hapo sidhani kwamba hujavaa bukta ya Arsenal au Madrid. Anyway, mimi usinifuatilie kwenye miongozo yangu sababu wewe ulishazingua. Alafu yule mtoto unayemuona yule hana hata wiki 2 da, ni mtoto ametoka kwao huko Bariadi Simiyu Mwaya. Yaani yule mtoto mimi nampenda kwa sababu nasikia Wahaya ni watu wenye maji. Na si unajua na mimi na kiu.
Sasa kama
Nataka nikate kiu. Sikia nikwambie kitu. Kama umetega njia hii, kuna msikiti chini pale, kwa hiyo muda hii saa 7 wanapita mashehe tu, ushakosa.
Yaani nakuonea huruma. Hivyo unalizika na ile biashara yako ya kigenge? Yaani umelizika kabisa mtoto wa kiume. Yaani mwaka unaanza mpaka unaisha bado unauza genge. Uone wanaume wenzio huko wanafanya yani kazi za maana.
Sasa
Alafu bora hata mimi naingiza hela mwenzio. Wewe hela unazitoa. Yaani nakuonea huruma ndugu yangu. Na sijakaa hapa eti kwa sababu ya kutega, nilikuwa nakusubiria wewe. Siwezi nikatega mimi mtaani. Mimi sasa hivi si wa level hizo. Sijui unanielewa?
Sikia nikwambie kitu. Sisi kwetu Tanga ukiwa na genge ndani kama umetoboa. Yaani tuna Tanga kazi zinazoheshimika mganga, shoga na mwalimu. Ukitoboa sana ndo uwe na genge da. Ila Tanga kazi hizi nne: mganga, shoga, mwalimu. Ndio maana unasikia Tanga nyumba shoga, nyumba mganga. Ndio kazi zinazohesabika Tanga. Kwa hiyo mimi kitanga Tanga, mimi kuwa na genge mimi nimetoboa. Sidhani kwamba kuna cha kufanya. Alafu mimi kule sijamwachia mtu mama. Nishakwambia hii njia chini kuna msikiti, usisahau. Kwa hiyo hakuna wa kukununua, unapita mashehe tu. Labda wakakubatiza.
Asubuhi tu Juma Jicho yupo bwat, siombe umvuruge yeye. Juma tajali Juma miyeyusho, vina yeye mwite Juma Jicho Juma.
Ah, baba. Sasa mbona maganda? Eh? Yaani ngedere wanajua kumenya na kutupa. Ah. Basi zilikuwa 30 hapo.
Hata akiniana Juma na ketani kesh kibao,
Nilikuwa niko chooni, leta hela.
sifa zote mbaya Juma nazo kuiba na umalaya.
Eh. Ah, kikubwa hajachukua nazi. Nazi ndo ziko juu. Alhamdulillah. Na umalaya utaniua mbwa mimi. Ah, haya bwana.
Umesikia sasa?
Nakusikiza kamanda.
Umeona sasa, ukisikia maisha ndo haya. Kubutua ndo hapo. Si umeelewa hapo mzee chako?
Nikibutua mzigo wa maana.
Haya ndo maisha ndo nakwambia.
Sawa sawa kamanda.
Umetaka kazi fanya kazi, ukishindwa kazi kufanya kazi, usione kazi kuja kutafuta kazi.
Sawa mkubwa. Sasa kamanda, samani, nikikamatwa?
Unawaza nini sasa swala ukamatwa naye? Mbona unataka kuleta ushangingi mbele ya kazi? Mimi ndo ngadu akili sifuri sura mama mama sera kiharibiki chochote mbele yangu mimi.
Sawa kamanda.
Kaa kakupeleke juu.
Eh, baba. Unafanya nini hapa?
Usiniangalie, nataka jibu. Unafanya nini getini kwangu?
Wewe kwenu hapo.
Ah ah. Kwa mimi napokuuliza kistaarabu unanifokea, unanijua mimi ni nani? Nisikize nikwambie. Hapa ulipokaa sio sehemu salama. Potea mbele ya macho yangu kabla sijafanya kitu kibaya. Hapa upo kwangu.
Au sio? Mimi nilikuja kujificha jua tu hapa.
Ondoka sasa. Nisharudi mwenyewe, toka hapa.
Kwa kama au usinifukuze basi.
Ah ah.
Talako.
Ah ah. Majirani.
Sio kesi. Mpaka unijazie nzi.
Usiniangalie mzee. Mwana nguo zake zivyo chache. Kichwa kibaya kama kichwa changu cha nanili. Wewe shenzi nini? Toka babu, usiniangalie, nitakubadilikia mimi. Potea babu. Muone. Mwana mwenye hekima maandiko anasema umfurahisha babaye, ila mwana mpumbavu mzigo kwa mamaye. We mpumbavu, mama yako ana mzigo. Kichwa kama mzigo wa mama yako. Ah, familia.
Pita.
Hmm?
Pita tu usiogope.
Ah, mna napita huku.
Hamna, wewe pita tu hapa. Hapa mbona unapita fresh tu.
Kwani hapa kuna njia?
Wewe unauliza msasani eti hapa kuna makaburi hapa. Nimeingia leo jela nashindwa kuelewa wafungwa wanapigwa au wapigwe. Hii njia hii familia. Alafu nikwambie kitu.
Ah, ndio.
Umeona hapa? Hii njia yako, njia hii yote ya kwako wewe. Alafu umeona ile eneo?
Ah.
Hili lote la kwako hili.
Na.
Hapa si kwako hapa.
Kumbe umenipa eh?
Hapa nimekupa hapa, pita.
Basi basi poa, toka, toka mbele yangu nataka niruke hapa. Toka.
Nataka uruke?
Eh, toka.
Ah, basi ruka.
Hiyo hapo.
Pita.
Moja, mbili.
Ehe. Ehe.
Eh.
Yapo hiyo.
Mwangoja.
Yapo hiyo.
Nashindwa kuelewa.
Unashindwa kuelewa?
Eh.
Basi wewe leo utaelewa tu hapa.
Bana wewe unaliwe bwana. Eh!
Tulia,
Eh! Eh!
Tulia, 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 tulia wewe. Acha mapepe.
Kaka nisamehe.
Tulia, acha mapepe wewe. Tulia.
Nzamini.
Wewe usilete habari hizo wewe. Tulia.
Kaka nataka nifanye nini?
Tulia wewe.
Nataka nivue nguo.
Tulia, tulia, tulia. Wewe si ndo muone.
Ntulia na nivua nguo.
Wewe si ndo muone.
Nisamehe.
Wewe sije kumsamehe mtu hata toka nizaliwe.
Ngadu.
Afu wewe kausha.
Nakujua Ngadu.
Mimi najua unijui vizuri mwanangu. Wewe unijui, nisikilize basi.
Nakujua.
Mimi ndo Ngadu akili sifuri sura mama mfalume wa Masela ndo mimi.
Sawa. Ndo wewe, ndo wewe, ndo Ngadu.
Mimi nani? Mimi nani nakuuliza nani?
Ngadu.
Na tulia, tulia, tulia.
Nataka nivue nguo. Ah, natulia.
Sasa sikia.
Eh.
Ukishakutana nao, ukikutana au ni wenzako, sio washikaji zako, sio masela wenzako, sio wewe. Waambie nimekutana na Ngadu akili sifuri sura mama mfalume wa Masela.
No. Nisamehe. Nisamehe kaka.
Mimi sinaga namba kwenye maisha yangu na sinaga misamaha. Mimi sije kumsamehe mtu aina yoyote. Wewe nani wewe?
Nisamehe.
Nikusamehe wewe? Wewe nani wewe?
Ni king'ongo, nisamehe kaka.
Wewe nani? Nani wewe? Wewe nani?
King'ongo, king'ongo.
Mimi nani?
We Ngadu, Ngadu.
Mimi nani? Mfalme wa nani?
Masela, Masela.
Mfalme wa nani? Mfalme wa nani?
Mzigo wa mama. Da. We hapo sawa poa, we hapo sawa, we hapo mbabe. Fresh, fresh. Baridi tutakutana we hapo tutakutana. We si mzigo wa mama tutakutana.
Kwani vipi hapo?
Nashindwa kuelewa.
Yaani unashindwa kuelewa kimetokea nini?
Hapa mzee nimejikuta hapa hapa, naomba nisaidie.
Na yule muone kutana naye pale vipi?
Mimi simjui mchumba tu ule bana. Nisaidie basi.
Mchumba wakati kaonekana ndo alikuwa anakuzagamua hapo anamuita mchumba mzee.
Wewe
Alafu yule jamaa anasumbuliwa na mapenzi, muda mwingi namkuta anaongea mwenyewe afu kabeba panga kiunoni. Nikamwambia sasa kama mapenzi yanakusumbua, si uchukue panga uyakate. Umemfanyaje kwani? Au umechukua demu wake?
nishakuelewa, nitajua cha kufanya. Si nikwambia nishakuelewa, toka mbele ya macho yangu.
Yaani mimi nitoke au wewe uliolala kwenye maji? Oya dogo. I love you.
Asubuhi tu Juma Jicho yupo bwat, siombe umvuruge yeye. Jumatatu.
Kibao lawama kwa wazazi na sifa zote mbaya, Juma anazo yeye, kuiba na umalaya ndo mambo yake yeye. Oh, Juma huyo.
Oya Juma jicho, Juma jicho kapagawa. Oya Juma jicho, akili zake haziko sawa. Oya Juma, Juma, Juma umetengwa we. Juma, Juma, we tulonana na we. Juma, Juma, yenye Juma na mabaya. Juma, Juma, na amepandwa na kichaa. Oya Sagodi, hivi umemwona je? Afsa Godi, sigara na washia shei. Alafu Juma jicho Juma chongo akifika maskani habari zake ndogo. Ni jamani, kaomba maji kapewa pombe. Juma amelewa, anapenda ugomvi sio mnyonge, kiboko masela. Oya Juma jicho huyo, Juma jicho kapaga. Oya Juma jicho huyo, akili zake hazipo sawa. Oya Juma jicho huyo, Juma jicho kapaga. Oya Juma jicho huyo, akili zake hazipo sawa.
Hey, it's me.
Ha, ni mimi huyo au Sam Smart